350,000, 350,000, 350,000, 360,000, 360,000, 360,000, 360,000, 360,000, 360,000, 360,000.
Tumekuja hapa kufanya hili zoezi kwa mujibu ya maelekezo ya mahakama pamoja na ZAECA. Mchakato unakwenda kama ulivyopangwa na bei ambayo elekezi tumekaribiana kufanana nazo. Kwa hiyo tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Watu wamesogea na ndio maana kidogo bei wakawa wanashindana. Tunakwenda vizuri katika bei, kwa sababu katika mchele unauzwa shilingi 82,000, sisi tunauza karibu 72,000. Sasa tuna nasi wale watu wakisikia matangazo kama haya ya ZAECA pamoja na mahakama waje kununua vitu viweze kuwasaidia katika mambo ya biashara zao.
Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 4 2023, tunapenda kutoa taarifa ifuatayo kwamba leo liliendeshwa zoezi la mnada wa kuuza mchele ambapo kama mtakumbuka wananchi, mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 2023 tulikamata mchele bandarini pale kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, na mchele ule ulikuwa ukitaka kusafirishwa kupelekwa Tanga, lakini kibali ambacho kilikuwa kinasafirisha mchele ule kimeruhusu kusafirisha mchele aina ya basmati, lakini baada ya kukagua mchele ule ndani yake kulikuwa kuna na mchele wa mapembe aina ya Ikram. Hivyo leo tukaamua mchele huo sasa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mchele ni perishable goods, ni kitu ambacho kinaharibika, na kwa kuepusha sasa kuharibika na taratibu za kisheria huku zikiwa zinaendelea, sheria pia imetupa mamlaka hayo ya kuiomba mahakama kuweza kutoa uamuzi wa bidhaa hiyo, na mahakama imetoa uamuzi wa kwamba mchele huo uuzwe, na leo hii ndo tulifanya huo mnada kwa ajili ya kuuza, na tulikamata siku ile tulikamata jumla ya vipolo vya mapembe 182 ndivyo ambavyo leo hii vimeuzwa kwa ajili ya kuepusha kuharibika mchele huo.